Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.
Kwa umma kwamba kuanzia juzi jana kumekuwa na clip ambayo inaendelea kuzunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imetumwa na mtu ambaye anajiita Dr. Emmaus Bandekile Mwamakula. Yeye anajiita ni askofu wa kanisa la Moravian Uamsho. Na katika clip ile amehamasisha wananchi waingie barabarani kwa ajili ya madai ya katiba mpya, lakini pia tume huru ya uchaguzi. Baada ya kulipata hilo tuliona sio jambo la kawaida. Askofu ambaye ni kiongozi wa kiroho ambaye tunategemea wakati wote ahubiri wananchi kuacha matendo mabaya lakini kufuata sheria bila kusubiri kushurutishwa. Tulitegemea kwamba angekuwa kinyume cha hilo, lakini tulipoona anahamasisha watu wakafanye vurugu na katika kufanya vurugu kutakuwa na vitendo mbalimbali vya uvunjifu wa amani, tulifungua jarada la uchunguzi na hadi tunavyoongea hapa tayari ameshakamatwa, yuko ofisi ya ZCO au mkuu wa upelelezi wa kanda kwa ajili ya mahojiano, na nimemwita, amefika mbele yangu, na nilichomweleza ni kwamba kitendo cha kuhamasisha watu kuingia barabarani ni kitendo cha uhalifu kama uhalifu mwingine, na nimeonya vikali kwamba asitishe mara moja kufikiria kuwaingiza watu barabarani. Kama kweli ni askofu, ni kiongozi wa kiroho, basi atumie njia ambazo zitaendelea kulinda heshima yake kwa nafasi yake hiyo anayojiita. Hatutegemea askofu awe ni mtu ambaye anakimbilia kuvunja sheria. Tunategemea askofu anapokataza kwa waumini wake wasitende dhambi, anaungana na serikali kukataza watu kufanya matendo ya kihalifu. Sasa kitendo chake cha kufanya kinyume kimepelekea yeye kukamatwa na anaendelea kuhojiwa. Lakini waombe wa Tanzania wengine ambao walisoma ile clip waipuuze, kwa sababu yeyote ambaye atajaribu kuungana naye kwa sababu zozote zile, basi ajue kwamba ataishia kwenye mikono ya dola. Tutamkamata kama tulivyomkamata huyu anayehamasisha, atahojiwa na mwisho watachukuliwa hatua kali za kisheria ili kuendelea kulinda nidhamu ya kutotaka kuvunja sheria, lakini kuleta taharuki ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Lakini niungane na Baba Askofu ambaye ni mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki, wametokea wamekanusha hadharani kwamba kanisa halina mpango huo. Pengine haya ni maoni yake binafsi ya kujaribu kushawishi watu, labda kutafuta umaarufu au vinginevyo kuingia katika hilo.
Penda kwanza kuwasalimia kwa majina yangu. Mimi ni Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, ni mkuu wa makanisa ya Moravian ya Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa makanisa ya Moravian ya Uamsho duniani. Askofu ni sauti ya jamii mahali popote anapokuwepo, na askofu ndiyo sauti ya haki katika jamii yeyote, akiwawakilisha watu pasipo kujali matabaka, dini na namna yoyote ile. Katika kipindi hiki Tanzania imepita katika uchaguzi mkuu. Kanisa na viongozi wa dini wamekuwa wakifuatilia, na kipekee mimi pia nimewakilisha maaskofu wenzangu katika kufuatilia haya mambo, na nimeweza pia kuzunguka nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania na visiwani. Nimefika Pemba na Unguja kuangalia mambo yanavyokwenda. Na jana Watanzania walipiga kura katika nchi nzima. Niko hapa kwa ajili ya kuongea hisia kama askofu kwa haya yanayoendelea. Ninachoweza kusema ni kwamba ili uchaguzi wowote ule uweze kupewa heshima na wananchi, ni lazima uwe huru na haki. Katika masuala yote ya kampeni tuliona kulikuwa hakuna Uwiano ambapo baadhi ya wagombea walipata shida. Kwa mfano, mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye anagombea urais, alizuiliwa baadhi ya maeneo kufanya kampeni hasa katika mkoa wa Mtwara. Lakini pia kuna maeneo ambapo alienda alipigwa mabomu kama kule Lindi, kule Somanga, na maeneo ya Geita na sehemu mbalimbali kule Chato, Bukoba alirushiwa mawe na sehemu nyingine. Ukiachia hivyo, wagombea wa udiwani na ubunge wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa wingi sana katika hatua za awali. Na ilipofika siku ya kupiga kura jana, tumepokea taarifa kutoka mikoa mbalimbali ambapo taarifa hizo zinaonyesha uvunjifu wa amani, uporaji na kila namna ya hujuma. Kuna sehemu vituo mawakala wa vyama vya upinzani walitolewa kwa nguvu, kuna sehemu walikuja kuzuiliwa wakaingia baadaye, kura zikiendelea kupigwa. Kuna sehemu watu wameuawa kule Morogoro, lakini kuna sehemu pia watu polisi wameingia katika vituo na kunyang'anya masanduku na kukimbia kusikoelekana. Lakini pia kuna sehemu ambapo watu masanduku yale yamesafirishwa pasipo utaratibu wowote. Kwa sababu hiyo, nchi nzima watu wananung'unika, kumekuwa na uporaji na hujuma za kura. Kule Zanzibar nako hali sio shwari. Sasa nataka kuuambia ulimwengu, kuwaambia Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba mimi kama askofu na maaskofu wengine wote wanaopenda haki tunatamka wazi kwamba uchaguzi uliofanyika Tanzania haukuwa huru na wala haukuwa wa haki. Na kwa sababu hiyo watu watakaokuwa wametangazwa kuwa wameshinda watakuwa wamekosa uhalali wa Watanzania. Kwa lugha nyepesi, uchaguzi umeporwa. It's a coup d'etat. Ni mapinduzi yasiyokuwa ya kijeshi. Wamenyang'anya, na hii siyo sawa. Kwa sababu hiyo basi, tutaungana na Watanzania wote kuendelea kudai haki ya uchaguzi mkuu katika nchi hii mpaka utakapofanyika. Tunawaunga mkono ACT Wazalendo, maamuzi ya Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa Zanzibar, aliyewataka watu wake wadai haki. Tunaunga mkono maamuzi ya Seif Sharif Hamad. Tunaunga mkono maamuzi ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu kwa yale yote aliyoyaongea na taifa. Na kwa sababu hiyo tunatoa angalizo na tunatahadharisha kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi hii. Jambo la kwanza, vyombo, jeshi la wananchi wa Tanzania. Tulitoa tahadhari na tuendelea kutoa tahadhari. Wawe upande wa wananchi, wasiwalinde watu ambao wamekataliwa. La pili, wasiwapige wananchi kwa silaha za moto. Na la tatu, wao ni taasisi za kijeshi, sio chama cha siasa na wala sio sehemu ya Chama cha Mapinduzi wala sio sehemu ya chama chochote. Kwa hiyo wasifanye hivyo kwa ajili ya mustakabali wa nchi hii. Tunatoa wito kwa uchaguzi mkuu huu kufutwa mara moja na kuitishwa kwa uchaguzi mkuu mwingine ndani ya kipindi cha muda mfupi na kuundwa kwa tume huru na haki. Hakuna cha kuongeza, hakuna cha kupunguza. Tutaendelea kusema kwa haki, tutaendelea kusimamia haki kwa kadiri Mungu atakapozidi Kutupa.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.